Katika umri huu nimekutana na wanawake wengi sana ambao hudai wao ni wagonjwa, lakini ukifuatilia wala si, na kosa lao ni moja tu.
Sikia.
Sukari ni adui wa ovulation. Uji sukari, tende sukari, soda sukari, chai sukari, tambi sukari. Hivi unamkomoa nani? Ukifunga bila soda ya baridi, wewe unaona bado hujafungulia. Juisi zenye sukari na vitafunwa vingi, alafu unategemea eti mimba ikae. Glucose ikipanda haraka, insulin inapanda haraka. Vyote hivi huzuia yai kukomaa, na kwa wale wanawake wenye PCOS, hii huongeza hatari ya wao kushindwa kuachia yai, na vilevile kwa wanaume hushusha ubora wa zile mbegu zao. Awamu hii, hebu tubadilishe mfumo basi. Tunapofungua tutumie matunda, maji, protini, mafuta mazuri, alafu tupunguze sukari. Tuone kama itakuwa ngumu kuwa wazazi. Hebu jiulize, hiyo futari yako inasaidia ovulation au unasubiri useme shangazi yako amekoroga upate mtoto? Like, comment, share na mwenzio ajifunze. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.
Kukuliku.